Sisi tunaumia. Afadhali hata hii term ya maneno ya president kuja hata ikuwe 3 years.
Kwa sababu tunahangaika hapa. Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali kwa miezi kidogo, hii miaka moja hii tumehangaika kwa sababu tuko na
Afadhali Moi.
Sasa hata tuone ni
Hata afadhali Moi.
Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, nina video mbili kutoka upande wa Rift Valley ambazo nataka nikuchezee uone vile watu wa Rift Valley sasa hivi wana regret ama wanajuta kumpigia kura William Samoei Ruto. Watu wake wa nyumbani kabisa sasa hivi wanasema kwamba kama wangejua wangemsikiliza Uhuru Kenyatta, kama wangejua wangempigia Baba Raila Amolo Odinga na sio William Samoei Ruto, kwa sababu William Ruto amekuwa worse hata kuliko Moi. Ruto amekuwa worse hata kuliko Kibaki, kuliko hata Uhuru, na hawakuwa wanatarajia kwamba pengine mambo yataharibika vile yameharibika sasa hivi. Unajua, waliamka asubuhi na mapema saa 10 walikuwa wamefika kwa polling station kuweza kuhakikisha kwamba wamempitisha William Ruto, lakini hawakuwa wanajua kwamba William Ruto alingekuja kuwanyanyasa vile anawanyanyasa Wakenya sasa hivi. Unajua sasa hakuna tofauti ya mtu ambaye ni wa kutoka kaunti yake Ruto na kaunti nyingine, kwa sababu kama ni sukari mwakinunua 300 kilo, huko kaunti zingine zitanunua tu 300 kilo. Kwa hivyo ni lazima waongee. Na wamekuwa wakali sana mtazamaji wangu, kama umefuatilia ziara zake William Ruto, hajataka sana kuenda upande wa Rift Valley. Sana sana amekwama Mlima Kenya, kwa sababu Rift Valley kuna moto sana. Watu wanamwambia kabisa kabisa kwamba wewe vitu ambazo ulituahidi sasa hivi haufanyi. Yaani umeacha zile vitu zote ambazo ulikuwa umeahidi wa Kenya, sasa hivi zile vitu zingine zinakuja ni kama unasikia unaambiwa kwamba finya finya kompyuta sijui upate dola. Vitu ambazo hata hazikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Zile zote ambazo zilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza wameziweka pembeni, wameanza kuintroduce vitu zingine ambazo hazieleweki. Ndio maana upande wa Rift Valley uliona Murkomen huko Baringo akifukuzwa, Chirchir huko Bomet akifukuzwa. So pia hao wanaogopa kuenda huko upande wa Rift Valley kwa sababu itakuwa ni aibu kubwa kuona rais amefukuzwa ama amepigiwa kelele kwa home county yake ama kwa region yake ama kwa bedroom yake. So mtazamaji, nataka nikuchezee hizo video hata kabla sija kuharibia muda sana. Nataka kuchezee hizo video usikilize vile watu wa Rift Valley wanasema kuhusu William Samoei Arap Ruto, vile wana regret kwa nini walimpigia kura William Samoei Arap Ruto. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hizo video, mtazamaji wangu, na kuomba utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua, sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya room 2 lakini iwe imetengenezwa na team Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Nishukuru kwa sababu tayari kufikia sasa nimepata watu wawili, mmoja kutoka Marekani ambaye ni mtazamaji wetu, amesema kwamba atatoa simiti mifuko 10, tayari huyo ameshatoa mifuko 10 ya simiti, na kuna mwingine ambaye alisema kwamba yeye atanunulia akina Joshua mlango mmoja. So mtazamaji wangu tayari mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba timu Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10 Tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu mbili, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi, mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimepata tayari simiti na mlango mmoja, so mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba timu Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Mtazamaji wangu, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kufanya hii challenge ya 100, lakini pia wale wengine ambao wanaendelea kufanya ama kutuma zaidi ya 100, na mimi nawashukuru tena zaidi. Jana kama vile nilikuwa nimekueleza, tulifika huko na nikaweza kununua baadhi ya vitu kama vile unaziona hapo kwa screen, mawe pamoja na mchanga, na kesho ama kesho kutwa nitafika huko ili kuhakikisha kwamba tumeanzisha rasmi, kwa sababu niliona na fundi na kila kitu tukaweka sawa. So tuhakikisha kwamba tumeianza rasmi hiyo nyumba, na niko na uhakika kwamba team Jtany Daily Politics mtaendelea kunisaidia kuhakikisha kwamba tunafanikisha hiyo. Mtu chochote ambacho unaweza ukapata, iwe ni mlango, dirisha, kitanda, meza, kiti, kitu chochote ambacho unaweza ukatubariki naye, unaweza ukachangia kupitia hiyo namba ambayo umeiona pale, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Team Jtany Daily Politics, kwa wale ambao wamechangia kwa chochote kile, jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Tukirejea kwa upande wa politics sasa, bila kupoteza muda, nataka kwanza usikilize hizi video mbili ama tatu, alafu tuendelee kuzungumza.
Kwa sababu tunahangaika hapa. Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali kwa miezi kidogo, hii miaka moja hii tumehangaika kwa sababu tuko na pikipiki hapa, mafuta imeenda juu na mtu anaomba tena ati.
Tulijaribu Moi tukifikiria tu Wanandi wako na uongozi, hakuna. Tumejaribu Ruto sasa tena, sasa yeye ndio kuharibu zaidi.
Afadhali Moi.
Sasa hata tuone ni vitu gani yenye watatufanyia hapa.
Hata afadhali Moi wafufue Moi asimame kwa nini? Afadhali hata Moi arudi ama Kibaki. Je, sisi tunaumia. Kila kitu iko juu, sukari ikuwa chakula iko juu sana. Watoto kusomesha.
Akiongeza leo, kesho anaenda China. Akiongeza leo, kesho anaenda Amerika. Sasa tutajua ukweli iko wapi. Sasa president afanye chenye anataka, tumemwachia uwezo wake.
Yeye alituambia akipita kura kila kitu itaenda chini. Yeye mwenyewe ndiye alisema, sio sisi, na watu wakampigia kura. Sasa zile anapandisha vitu, anapanda ndege anaenda China kukula chura, na sisi huko nyuma tunabaki tunahangaika.
Kama tungejua, tulikuwa naambia vijana wacha tupigie huyu mzee kura, huyu kijana kura, tukiwacha mzee, kumbe tulikuwa tunachimbia kaburi.
So mtazamaji, hao sio watu kutoka upande wa Kisumu, au sio watu kutoka upande wa Mombasa ama Nairobi ama Ukambani. Hao ni watu kutoka upande wa Rift Valley. Rift Valley ni ngome yake ya kisiasa William Ruto, kwa sababu pia ni kaunti zake William Samoei Ruto, wanaongea lugha moja, lakini unaona kwamba wanamwambia hapana, sasa hapa umekuja sana. Ikifika mahali sasa ya kuwafinyilia Wakenya vile unawafinyilia umekuja sana. Unajua William Samoei Ruto sasa yeye, nakumbuka wakati aliambia wabunge kwamba wabunge walikuwa wanamwambia kwamba wameanza kuchukiwa na wananchi huko kijijini. So William Ruto akajitokeza na kuwaambia kwamba msiongope akawaambia kwamba msiongope kuchukiwa na watu kwa sababu muda wa kuwa maarufu haujafika. So ni kama William Samoei Ruto anajaribu kutumia mbinu ingine ya kuwafinyilia watu, alafu mwaka wa 2025, 2026 aanze kupunguza bei ya vitu, sasa ndio watu wasisikie vile walikuwa wamefinywa. Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye atasahau mateso ambayo ameyapitia. Hata kama utajaribu kumbembeleza hapo mbele, bila shaka atakuwa anakumbuka tu pesa yake ambayo ilikatwa, ile pesa yangu ambayo ilikatwa hawezi akasahau. So kama William Ruto, hiyo tu ndio mbinu ambayo anataka kuitumia, ajue kwamba Wakenya hawataweza kuentertain kitu kama hiyo. Eti ikifika 2025 bei ya sukari iende chini, bei ya mafuta iende chini, hakikisha kwamba bei ya vitu zote zimeenda chini.
Alafu sasa aingie kwa uwanja aanze kuambia, si niliwaambia vitu zitashuka, si mnaona vitu zimeshuka, zimeshuka, zimeshuka. Akiwa anataka kuwadanganya Wakenya ndio wampigie tena 2027, ndio sasa awaoneshe mambo sasa vizuri, ndio sasa vitu ziende juu juu tena zaidi. Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye ni Mkenya ambaye anaweza akakubali kudanganyika tena mwaka wa 2027 vile watu walidanganyika mwaka wa 2022. Naamini kwamba hakuna wakati Wakenya wamejuta na kuregret kupiga kura kama mwaka wa 2022, kwa sababu Wakenya wengi walikuwa na matarajio makubwa kwa William Samoei Ruto kwamba huyu akiingia atarahisisha maisha, kwa sababu anasema kwamba mambo ni bottom up, mambo ni hustler, mtu wa chini, mtu wa mkokoteni. Lakini ile disappointment Wakenya walipata, sidhani kama watawahi kufanya makosa kama hiyo tena. Unajua nilikwambia kwamba mtu ambaye anakudanganya hauwezi ukajua tabia ya mtu ambaye haujakaa na yeye. Lazima uwe unakaa na mtu ukamchunguza ndio ujue kwamba huyu mtu ako na tabia hii na hii na hii na hii. Lakini Wakenya wao hawakutaka kujua hiyo. Wakenya alimwamini tu William Samoei Ruto, lakini hapo ndio walikuwa wamefanya makosa kubwa kumwamini William Samoei Ruto. Hawakumwamini Uhuru Kenyatta, mtu ambaye alikuwa amekaa na Ruto kwa muda wa miaka 10. Kwa sababu mimi huwa niko na uhakika kwamba Uhuru Kenyatta ndio alikuwa anamjua William Ruto vizuri kuliko watu wengine wote hapa nchini Kenya. Uhuru Kenyatta, kina Matiang'i, kina Peter Munya, kina hao viongozi ambao ulikuwa unaona wanapigana na Ruto, hao ndio walikuwa wanamjua William Ruto vizuri zaidi kuliko vile alikuwa. Unajua sasa yeye alikuwa anajieleza kwa wananchi kama yeye ni mtu mzuri, mtu mpole, mtu ambaye anampenda Mungu na vitu kama hizo. So watu wakawa wanaona kama huenda ikawa huyu mtu anamjua Mungu, lakini kumbe alikuwa anajificha tu pale, hakuna Mungu alikuwa anamjua, na alikuwa anavalia tu ngozi ya kondoo. Alikuwa ni mnyama hatari ambaye alikuwa amevalia tu ngozi ya kondoo, na mwisho wa siku akaingia pale na matatizo yakaanza rasmi Kenya. Anyway, mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kuweza kusubscribe na kuturn on notification bell ili tukiachia video kama hii huwe wa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nawaomba muweze kuchukua sekundi yenu moja ama mbili muhakikishe kwamba mmejiunga na hii familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi. Tukutane na video nyingine hapa hapa Jtany Daily Politics. Usiende mbali, na rejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.